Inaitwa Nitetee TV hewani. Niko na mgeni wangu leo, mimi ni Flora Lauwo, mkurugenzi wa Nitetee Foundation, na leo kuna mambo mazuri kabisa tumekuandalia. Leo nina furaha, sio kila siku ninakuja nikiwa nimesikitika. Nina furaha kwa sababu nimetembelewa na mgeni wangu ambaye mnamuona hapa, handsome boy kabisa kabisa. Ni kijana ambaye nimemfahamu miaka mingapi wewe?
Miaka imepita 8.
8. Kazi za jamii kiukweli nilianza miaka mingi sana, sema tu nilikuwa sijapata njia, lakini mpaka leo ni zaidi ya miaka 8. Na huyu anaitwa, majina yake atatuambia yeye mwenyewe, kwa sababu kuna jina lake nalijua la zamani, ananiambia siku hizi ameliuza ama hata sijui kwa nini. Lakini huyu kijana tuliwahi kufanya mashindano ya walemavu. Unakumbuka ilikuwaje?
Nakumbuka sana.
Tuambie majina yako alafu tuende kwenye story moja kwa moja.
Naitwa Urio Abdel Masanga. Unavyoniona hivi. Nimefanya
Lile jina lako la zamani lile
zamani. Nishaliuza dada.
Lilikuwa linaitwa nini tena?
Hapana.
Hamna haja kulitaja.
Hamna, kwa sababu nimeliuza.
Umemuzia nani?
Kuna jamaa mmoja analitumia kule da, tena wa Manzese.
He? Anaitwa nani na anajiita nani?
Hamna, nitakwambia.
Kwa nini alitumia jina lako?
Alinifuata akaniambia mimi naomba hili jina uniuzie, ni nzuri, sio nini. Basi mimi kwa sababu nilikuwa na shida na hela, nikamuuzia.
Kwa hiyo ile Ema, nani ile Urio na ile ya mwanzo kamuzia zote?
Moja tu.
Ulimuzia la Ema tu?
Ema, Ema.
Okay.
Kule uzalio niliongea siku hiyo. Kabisa yani. Nilianza kuongea siku hiyo. Basi baada ya kuongea nikakata kauli. Baada ya kukata kauli nikaja kuongea nikiwa na miezi 8.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Siku uliozaliwa, yani ulizaliwa pap na kuongea.
Na kuongea siku hiyo.
Uliongea nini?
Nilisema tubuni maana ufalme wa Mungu unakuja.
Tubuni maana ufalme wa Mungu unakuja. Ehe.
Basi baada ya kuongea Machache tu.
Ni hayo maneno machache tu ndio uliongea. Na nani alikuambia kwamba uliongea?
Mimi najua niliongea na watu walikuwepo, watu walijaa. Tena baada ya kusema maneno yao tena nikaomba niitiwe nani mwenyekiti wa serikali za mitaa. Nikaitiwa.
Ulizaliwa nyumbani?
Nimezaliwa nyumbani, Mbuguni Shambarai.
Shambarai. Na wakunga wa jadi.
Tena mkunga wa kwanza anaitwa Mama Asha na Mama Asumani, mama aliniambia.
Na wakati umezaliwa ukawaambia nitieni mwenyekiti wa mtaa, akaitwa?
Akaitwa.
Alivyokuja?
Alivyokuja akanishangaa, jamani kuna mtu kazaliwa ana mikono na miguu. Basi watu wakajaa. Watu kibao dada Flora, huwezi kuamini.
Walivyojaa ukamwambia nini mwenyekiti wa mtaa?
Mimi sikuongea tena watu walivyojaa. Nikakata kauli nikaja kuongea nikiwa na miezi 8.
Miezi 8.
Mpaka leo.
Miezi 8 ulianzaje kuongea?
Niliendelea kuongea kawaida mpaka leo.
Miezi 8 ukawa unaongea maneno yanaeleweka?
Kabisa. Siku ile yenyewe niliongea maneno yanaeleweka, si kwamba nilizaliwa.
Lakini nakumbuka kama sikosei, siku za nyuma wakati unanihadithia historia ya maisha yako, uliwahi kuniambia kwamba wakati umezaliwa walikuwa wanataka kukuua.
Yaani kiufupi, unajua mimi kijiji nilichozaliwa, kwa historia fupi ya mama, ananiambia ni kwa wachawi sana. Kwa ni kwa wachawi. Kwa hiyo kiufupi kwamba kwa ni kwa wachawi. Sasa kuna watu wengine walimshauri mama, oh, mtoto gani huyu wa maajabu, si tumnyonge. Mama akamwambia, mimi siwezi kumnyonga huyu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo baada ya miezi 8 ukaendelea sasa kuongea.
Kuongea mpaka leo.
Alafu ukaenda shule.
Nimeenda shule.
Shule ulikuwa unaendaje wakati? Kwani kulikuwa na baiskeli kama hii?
Nilikuwa na baiskeli.
Ulikuwa nayo? Ehe, ukasoma mpaka darasa la ngapi?
Nimesoma hadi form 4.
Form 4.
Form 4.
Ehe, alafu?
Zile form 4. Sasa unajua sipendi kusema sana maana nikakosa mke au mchumba. Kwa hiyo sitaki kutaja kidato changu. Au nitaje?
Macha masiara, Taja.
Nitaje? Pale nikiwa Makumira Secondary School, ile shule ya kanisa, nilishia kidato cha tatu, naenda kidato cha tatu.
Kwa nini ulishia kidato cha tatu?
Mazingira ya shule yalikuwa mabovu, mabaya mno.
Kwa nini? Kama
Nakumbuka siku moja nilikuwa mvua inanyesha mwezi wa 4, nikaingia chooni kujisaidia. Kile choo tulikuwa tunatumia choo kina matundu mangapi? Kwa matundu 7 huku 7, 14. Wanafunzi 900. Sina choo changu special. Na headmaster Mungu amlaze mahali pema na amsamehe pia. Kwa sababu headmaster aliniahidi atanitengenezea choo na pesa za wafadhili walitokeza akayatoa. Lakini sikujua kwa nini ikatokea hivyo. Na siku moja nakumbuka nilishai kuanguka chooni nikiwa na kakangu. Basi huwezi kuamini, sitaki hata kukumbuka. Kinyesi usoni, mdomoni, puani, hadi machoni.
Ah, ulibingirita pa, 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 pa. Ema.
Nilitaka kwenda kubadilisha sura, sema sikuwa na hela kabisa.
Akikuingia mdomoni?
Kiliingia
Wanafunzi walikuwa wamejisaidia pembeni au?
pembeni. Sasa wanafunzi wanarusha mizigo pembeni.
Ehe, tuendelee.
Basi pale ndo nikasema ta, nikafunga shule. Kufunga shule nikasema hapa sirudi tena shule.
Kwa hiyo ulivyofunga shule ukurudi tena.
Sikurudi tena.
Ukawa unakumbuka kuanguka kwenye kinyesi. Na sasa kwa sababu kutembea yako inabidi, si unaelewa?
Alikuwa nabebwa, siwezi kutembea kwa sababu mazingira ya shule yalikuwa machafu.
Kwa hiyo ulikuwa unabebwa mpaka sehemu unajisaidia, wanakubeba tena. Ukitoka hapo unanukia.
Na kwanza nikitoka hapo Da Flora, yani nakuwa nanuka haja kubwa mwilini na kichwani na kwenye nywele.
Hey. Ema, unajua kuna vitu vingine mimi sitaki kucheka.
Serious nakwambia.
Ukawa unafanyaje?
Nanuka haja kubwa usoni, mwili wote, hicho choo ukiingia cha shule.
Ehe.
Kwani hujasoma bodi?
Nimesema.
Sema wanawake lakini vyovao visafi.
Okay, ni sasa si wewe ni mlemavu Ema?
Sasa mimi sisoma shule wazima, mimi sio mlemavu.
Wewe ni mzima.
Mpungufu tu wa viungo.
Ah, okay. Ah, okay.
Mlemavu, ngoja nikwambie. Mlemavu ni mtu ambaye ana viungo ila vimelemaa. Aidha ana mikono, ana miguu, haifanyi kazi.
Lakini wewe unaitwa nani?
Mimi ni mpungufu wa viungo.
Ah, kwa hiyo hilo jina la mlemavu sio lako eh?
Sio langu kabisa.
Ni la watu ambao wewe ni
Mpungufu wa viungo, yaani sina vile viungo.
hata serikalini kwenye nani wanasema tuwasaidie walemavu kwa sababu kuna ambao hawana miguu na wanapata shida kupanda ngazi, jengo fulani liwekwe lifti. Kwa hiyo wanakosea lile jina au
Kwa mimi hapa wanakosea. Mimi sio mlemavu.
wewe ni
Ni mpungufu wa viungo. Yaani hata mrembo yote, mwanamke yote akae akijua mimi sio mlemavu.
oh.
Mimi ni mpungufu wa viungo.
Ema, kuna kipindi niliwahi kuambiwa ulioa.
Mimi nimeoa
Ulioa mwanamke wa kwanza.
akafariki.
Ah, ilikuwaje?
Alianguka chooni baada ya kwanza, kabla ya kuanguka chooni, mke wangu aliniambia, mume wangu, jitahidi basi unawahi nyumbani, usiende kwa wale rafiki zako kupiga piga story.
Eh. Mm.
Basi nikamwambia mke wangu kwa nini? Akaniambia mume wangu mimi nitakufa.
Mm.
Kabisa hajaugua chochote.
Mhm.
Nikamwambia utakufa mke wangu?
Mm.
Una tatizo gani? Mimi nitakufa tu, lakini sijui nikifa ni mwanamke gani nitakaye kuacha naye, atakaye kupenda kwa dhati kama mimi.
Mhm.
Kwa sababu mke wangu yule tangia nimemuoa ni miaka 7 nimekaa naye. Wewe mwenyewe Da Flora unamkumbuka.
Namkumbuka na nimeshangaa sana, yani nilivyokuona, cha kwanza nimeanza kukuuliza mke wako yuko wapi?
Si ndio eh? Alifariki, alidondoka chooni, lakini baadaye
Hebu nihadithie vizuri Ema, wakati mke wako anaanguka chooni ulikuwa wapi?
Mimi tangia mke wangu ameniambia vile kwamba hapana.
Na alikuwa mjamzito? Alikuwa ameshazaa?
Alikuwa ameshazaa watoto 4, mmoja wa kiume nimemzika Arusha.
Amekufa naye?
Wa pili wa kike nimemzika Mwananyamala makaburini.
Ah.
Watatu mapacha nimewazika pale Muhimbili, makaburi ya Muhimbili.
Ah.
Alafu watano nikamzika yeye.
Ndo kamzika wa mwisho. Kwa hiyo I say.
Kwa sababu alikuwa na tatizo la sickle cell mke wangu.
Na alizaa watoto na sickle cell pia.
Mtoto mmoja tu ndo alikaa siku ngapi? Siku 5.
Akafa.
Naona sasa sijui ni siwezi niseme sijui ni uzembe wa manesi, sijui niseme, nasema tu ni mipango ya Mungu.
Mhm.
Sasa siku naenda Da Flora na Pampers, nasema sasa ngoja ni kidume changu naenda ukikuta kule udini.
Mhm, mhm. Afu wanakushangaa una miguu, una mikono lakini una mtoto.
Nafika nakuta mtoto kanyooka.
Ash.
Nililia machozi yakaenda tumboni dada. Huwezi kuamini.
Mhm. Ndo alikuwa mtoto wako wa kwanza.
Ndio watoto uzao wangapi huo? Shazaa na mke wangu watoto 4. Sasa kila
Wa kwanza alifariki na nini?
sickle cell mamake kwa na tatizo la sickle cell.
Wa pili, wa tatu.
Hivyo hivyo. Watatu mapacha sasa wawili. Nilipiga mapacha dada.
Ah, kwa hiyo ulizaa mara tatu, ni zao tatu.
Lakini watoto wanne.
Ah, Emma, mimi sitaki kuongelea hilo swala la watoto, limenigusa sana. Aisee, pole mshikaji.
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Ehe, ukaja ukaoa tena.
Nikaja
Lakini kuna kastori niliwahi kukasikia mshikaji.
wapi?
Ya. Watu wanawake wanakugombania.
Ni kweli wanawake. Unajua mimi kwanza nashindwa kuelewa Da Flora. Kweli ujue mimi kitu napenda nikijiangalia mwenyewe kwenye kioo najua mimi ni mzuri.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Sasa una mke mwingine?
Nina mke mwingine bwana, yani ndo nimekuja Mwanza, naongea ule ukweli.
Umeshatoa mahari?
Sijatoa mahari ila nishatajiwaga mahari. Nikawa nimekula kona.
Mahari shilingi ngapi? Ema wako watu wanaweza wakakuchangia. Jamani, mchangieni Emma mahari leo. Japo atakagi kusaidiwa msaeti, yeye sio omba omba. Lakini leo sasa nakuombea mahari. Ala, cha upumbavu.
Mimi sio mahari tu, nilitaka mke wangu nimuoe upya. Yaani ingetokea nimemuoa huyu wa sasa hivi.
Yupi yule aliyefariki?
Nimeshamuoa. Lakini ujue mimi nilioa ndoa ya watu 25. Sijai kuoa ukumbini na mimi nikafurahi. Watu wakaja wanasema
Una maana gani 25?
watu waliohudhuria walikuwa 25, nilialika.
Ah, nakumbuka.
Sio ndoa hii. Ndoa hii ya mke wangu mwingine.
Ya, nakumbuka.
Watu wangapi?
Si ni ndoa ile ya marehemu?
Hapana, mke wangu huyu wa sasa hivi.
Na marehemu naye ulifungaga harusi.
Na wengine watu walikuwa 80.
Na hii ya pili, harusi ya pili.
Waliongezeka 25.
Kwa nini sasa hukualika watu?
Nilialika watu 7.
Kwa hiyo sasa ulifungaje ndoa kabla hujatoa mahari?
Wakaongezeka 25. Sasa sikufanya sherehe kubwa. Iko hivi, mimi ni Muislamu.
Ah, okay.
Nakukumbusha.
Ya, nimekumbuka.
Ni sawa.
Nimekumbuka. Si nilikuwa najua natumia jina la Emma Urio. Kwa hiyo Emma wapi Muislamu?
Jina sio dini. Sada Flora.
Dini ni imani.
Dini ni imani.
Okay, ehe, hebu nikuulize swali la kizushi kabisa kabisa. Inakuwaje? Kwanza ulishaikuwa na magirlfriend wangapi?
Ngoja kabla hapo kuna swali umeniuliza afu nataka ulipotezea.
Ehe, nijibu, nijibu kumbusha.
Nikukumbushe kwamba umeoaje bila kulipa mahari.
Mhm.
Ipo hivi.
Eh.
Dini ya Kiislamu ukishakubaliana na mwanamke unayemuoa na shehe, mahari anapewa mwanamke.
Eh. Mm. Mhm.
Kitangulizio.
Mhm.
Kwa mimi tena siku namuoa mke wangu sikumwambia.
Mm.
Nilimdanganya njoo mke wangu chague nguo kwa jirani.
Mm.
Basi siku hiyo nikawa nimenunua nyama, mchele, kreti 3 za soda, nikamwambia watu 25 tu.
Mm. Mhm.
Basi mke wangu akamwambia mke wangu leo nakuoa. Basi siku kanuna, siku namuoa kwa sababu nimemsukizia.
Mm. Mm.
Lakini baadaye ndo akaja akacheka.
Kwa hiyo mkaanza kuishi pamoja.
Mpaka leo naye mwaka naye wa 4.
Mm. I see. Na wewe una story, kuna zile sintosahau ndio wewe unazo wewe.
Naye mwaka naye wa 4. Sema sasa kitu kimoja Da Flora.
Mm.
Mke wangu mimi ni mzuri sana. Sasa magari yenyewe anasimamaga. Watu wengine kuna shehe mmoja alishajidai eti kasoma naye. Kumbe anampenda.
Ehe, alafu ikawaje?
Basi mimi kweli kiukweli naonaga wivu.
Mhm.
Napata pressure.
Mm. Kwa hiyo sasa mahari inatakiwa kiasi gani na harusi?
Yaani kiufupi mimi jamani, Da Flora, nimeshaongea.
Mm. Mm.
Sijawahi kuoa ukumbini.
Ah, kwa hiyo unataka kuoa ukumbini. Kwa hiyo sherehe, nguo ya harusi, mahari kama milioni 5 hivi.
Na mimi inatosha. Na mimi ni furahi jamani, si ndio?
Kama milioni 5. Jamani, huko kuna watu wanatuangalia huko. Kuna mtu tu mmoja yani anaweza akakasirika, akapiga simu.
Nasema bwana, Urio.
Wewe unataka kuwa njoo chukue milioni 5. Jamani, milioni 5 tu Emma aoe. Hebu tuendelee na story yetu lakini Emma. Da, ila na wewe unajua unaweza kuwa ni mzimu hujijui.
Labda.
Kwa sababu wewe ulishawahi kuona mtoto amezaliwa kaongea? Ulishawahi kuona hicho kitu?
Nimesikia tu kuna mtu kule kule alikozaliwa.
Mm.
Amezaliwa akaongea kafa siku hiyo hiyo.
Ah, kwa hiyo ndo
Juzi nimeingia kwenye mtandao nikaona.
wewe usiku hujawahi kupotea hivi yani pa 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 pa, asubuhi karudi.
Mimi naotaga tu ndoto kwamba niko nani, kwamba naendesha baskeli, naelea angani, Au naogelea.
Unaogelea na mikono.
Eh.
Alafu ukiamka asubuhi.
Hamna, nachukia.
Na kingine ambacho ulishawahi kuota kama kutafuta miguu hivi.
Nishai kuota kwamba kuna ndoto moja nimeota juzi mbaya sana. Mbaya sana.
Uliota nini?
Nimeota kwamba ile ndoto sijapenda.
Nini sasa uliota na usinitishe?
Kuna rafiki yangu wa karibu eti nimeota kafariki. Sasa nimepigia simu
Sasa ni rafiki yako sio? Akifariki si anaziba kwake?
Kwake. Lakini rafiki yangu
Kila anayekufa anaziba kwake. Huyo rafiki yako akiletwa hapo, akiambiwa kuna mawili hapa sasa hivi. Israeli anakuja. Tuchukue roho yako au tuchukue ya Ima. Wewe unategemea atajibu nini?
Chukua ya Ima.
Sasa wewe mbona umesikitika sana ulivyoota kafa?
Sasa unampenda sana jamaa.
Ah, unampenda sawa sawa.
Rafiki yangu, afu ni wa kiume sio wa kike.
Ngoja nikuulize Emma. Sasa hivi unaishije? Kwa sababu maisha ni hela. Una mwanamke mrembo mpaka magari yanagongana.
Basi mama.
Lazima yeye anasimama, wanamtongoza kila kukicha. Lakini kuna kaswali kangu hujanijibu kabla tujaenda kwenye maisha yako unavyoishi. Nina stori zako, kwa hiyo usinidanganye. Yaani kwa haraka haraka, si unajua kuna ile haraka haraka pa, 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 mpaka leo ushakuwa na girlfriend wangapi?
Kiukweli mimi
Kweli, sema tu kweli.
walionitongoza wenyewe.
Uliokuwaga nao, yaani mpenzi, baby baby, mnabebishana yani.
67.
Sio bure na sio uongo. Maanake nilikuwa nasubiri unidanganye.
67.
67 uko hivi. Je, ungekuwa na miguu?
67 kwa sababu gani? Lakini sijai kutembea na mke wa mtu. Kitu nashukuru Mungu.
Kwa hiyo hao wote ni mabinti.
Kwa wananipenda. Oh, Urio, wananipenda.
Sasa Urio, ukimwi je?
Mimi mzima.
Unatumia kinga?
Hapana. Siepuki, chepuki mimi.
67 wewe.
Zamani lakini sio sasa hivi.
Lakini bahati nzuri ukaja kujikuta mzima.
Nilipima. Tena siku hiyo sasa naenda Muhimbili kupima.
Baada
Madokta anauliza sasa utapima wapi damu tunakutoa wapi? Kaambia toeni jichoni. Jichoni tutatoboa jicho tu, si hautaona tena.
Sasa wakati wanakupima hawakukuuliza maswali mengine kama na wewe vipi, kwani unakuichi? Kwa sababu
So wanajua mashine, nani mwanamume ni mashine. Navuma vinafanya kazi.
Walijua hivi.
Basi.
Ema, leo ninafurahi sana. Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Sasa.
Yaani ninachofurahia hujaacha vituko.
Tena basi kwenye maisha ulikuwa unasahau.
Haya, twende kwenye maisha sasa. Una mke, umepanga?
Hapana, kiukweli mimi na nyumba.
Umejenga? Umejenga? Ah, nipe tano.
Asante. Ila sasa sijui nimelogwa.
Kwa nini?
Ile nyumba bwana ni nzuri, ni kubwa, ni ya kisasa.
Sema kama unataka kutoa machozi, imekuwaje kwani?
Asili.
Ila macho yamebadilika tu.
Ile nyumba bwana, mimi sijui. Nimechora ramani mwenyewe, nimeitengeneza vizuri mwenyewe. Sasa mafundi niliowalipa wakanidhulumu.
Hivi mafundi wana akili?
Tiles chini hakuna.
Uliwapa hela?
Milango ndani hakuna. Nini kwa sababu muda wa kusimamia mimi nilikuwa sina. Kwa hiyo finish ndani hakuna.
Kwa mnaishije?
Nalala hivyo sikwamba.
Unaweka maboksi, madirisha.
Hapana, maboksi nimeweka magrili.
Sasa upepo.
Magrili nishajitahidi nimeweka.
Ni wapi umejenga?
Mbezi.
Mbezi Beach ya Kimara.
Mbezi ya Kimara.
Au uko vizuri?
Iko room 3, choo ndani kila kitu.
Ulipata wapi hela?
Nilichora ramani za nyumba.
Ah, kwa hiyo ndo kazi unaofanya. Kwa hiyo unachora ramani.
So kwamba ni kazi hamna. Sasa watu hawaji kwangu kwa sababu naenda jiji, mimi sijasajiliwa.
Kwa nini usiombe usajili?
Sasa mimi nitasajiliwa na ofisi dada? Sina ofisi.
Unaenda unaandika, mbona uliweza kujenga nyumba? Kwa nini usingeweza kutafuta ofisi?
Ofisi sina sasa, kwa nini niseme uongo? Ndio
Akitokea mtu anakupa ofisi na ukasajiliwa.
mimi akitokea mtu ananipa ofisi kama stationery na mambo yangu ya kuchora chora, kwa sababu kuna kazi zangu hizi utaziona ziko hapo. Ni mke wangu angekuwa sekretari wangu.
Kwa hiyo
Usijali. Maisha ishazeeka hiyo.
sasa Ema kia Mungu. Hizi karatasi huku umechora mwenyewe?
Zote hizi kazi zangu hizi.
Kwa vizuri Ema.
Sana.
Unajua kuna watu wanakuangalia hapo wanasema ni kama tunawatania eh. Hawawezi kamwe kuamini kama unachora. Mi nakukumbuka unatumia kompyuta, unapika chai, unahudumia mgonjwa hivi hivi. Na nani ulemavu na nani sio ulemavu eh?
Na siku hizi upungufu wa viungo.
Upungufu wa viungo.
Alafu sija kuchekesha. Mke wangu siku hizi hata pia kumuogesha namuogesha.
Hebu sema kweli.
Kweli namsuguaga mgongoni.
Sasa Ema, hizi ramani zote umechora mwenyewe.
Zo mwenyewe.
Jamani angalieni hapa, Ema amechora.
Urio, Urio jamani.
Ah, nani Urio. Ah, hilo jina.
Jiji nashauza.
Hii umechora mwenyewe?
Mwenyewe, inaitwa Rock Hotel, ghorofa moja.
Ilishajengwa?
Haijajengwa, si hajanunua.
Ah, kwa hiyo hii inauzwa.
Hii akija mtu nampa ya chini na vipimo anawekewa fresh.
Alafu anakupa hela.
Lakini sasa hawaji kwangu.
Shilingi tinga.
Ni makubaliano. Lakini licha hivyo bwana, mimi kazi hii nishaiona ni sio nzuri kwangu.
Kwa nini sio nzuri na una kipaji hiki?
Kwa sababu moja, kwa sababu moja dada. Ni kuna jamaa washaikuja kunipa oda nyumbani kwangu, nakumbuka. Mtu anakuambia chora, unaacha kwenda kutafuta mboga. Bwana chora, mimi nitakupa hela, unaacha kwenda kutafuta mboga, mwisho wa siku aje kuchukua kazi. Anaenda mitini huku ushapoteza muda umechora. Hadi mke wangu mwenyewe akanishauri, mume wangu usichore tena. Wanakuwa kama wanafiki fulani.
Nafikiri kuna watu wanatuangalia mimi na kakaangu Wema hapa, wanatamani angalau waone kidogo mbishi huyu akiwa anachora kidogo angalau.
Mbali na kuchora dada, mimi naimba.
Unafanya tupe kwanza verse kidogo afu ndo tuchore.
Unajua kwanza mbali ya hapo kwanza, nina uchungu sana kufanya kazi na Diamond.
Diamond Platnumz.
Kabisa kama ataona na atasikia.
Kolabo.
Yeye, yani sitaki hela.
Kwa nini hutaki kufanya kazi na babake?
Babake
Wewe, unajua babake ameweza kuwa maarufu?
anaimba. Na nakumbuka
Babake Diamond anaimba aga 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 aga. Wewe hujaona?
kabla, sikiza hicho unachokisema, nilishashauriwa kwamba kabla ya wewe ulivyosema kuimba mimi na babake, lakini mimi sihitaji kuimba na babake.
Mwambie Diamond maneno ya kusikia, mwambie.
Ndoto Diamond Platnumz, mimi na kipaji. Na kipaji cha kuimba, unanifahamu. Na mimi naimba, najiamini na sauti yangu ni nzuri, ni sumu. Na nina kipaji na kwanza siandikagi nyimbo.
Unacheza, unaimba.
Nacheza, naimba na nikiingia studio siandiki nyimbo, mimi napewa beat naingia. Nimemaliza.
Kwa hiyo hata sasa hivi hapa nikwambia imba, unaimba kitu ambacho sio umekikariri.
Hata kama freestyle natoa.
Haya, sasa hebu niimbie cha Nitetee Foundation. Nitetee nafanya kazi za jamii, Nitetee inawasaidia wagonjwa, inalea watoto ambao wameteswa. Nitetee ndo kama hivyo Nitetee. Haya, twende.
Nipo zangu kijijini, napiga simu kwa dada Flora, namwambia yalonikuta, ye mwenyewe anahuzunika. Nitetee Foundation, nisaidie nilipo mimi, bila nyie siwezi, naombeni nitetee, Nitetee Foundation, bila nyinyi siwezi, naombeni mnisaidie popote mimi nilipo.
Hey, umetisha. Sasa ngoja. Unapenda kuimba na Diamond. Kuna Diamond ana nyimbo nyingi sana unajua. Hebu jaribu hata mmoja wa Diamond unaojua. Sio kwa unampenda tu bure hata nyimbo zake hujui.
Nikilala, ukilala lala salama, kumbatia picha yangu, kama ukinikumbuka sana, nipigie simu yangu. Najua wivu ndo mapenzi, ila chunga usizidi.
Acha.
Kidogo tu, kidogo.
Mwingine, mwingine, kidogo, mwingine.
Haya, mwingine Diamond. Hebu nikumbushe. Nikumbushe tu niimbe upi, mimi nitaenda.
Umeniambia nikwambie wimbo wote wa Diamond. Nataka kulewa.
Mimi sitaki kulewa.
Hata kama hutaki kulewa lakini hebu imba tu kidogo.
Nataka kulewa, lewa, nataka kulewa, lewa, nataka kulewa. Nikilewa ni mwage razi. Nasema njoo tuongee, njoo tuongee, njoo tuongee, njoo tuongee. Usisikie mapenzi. Acha tu dada.
Maskini hapo kuna kitu umekumbuka hapo.
Yaani ujue na uchungu kutoka.
Mwambie basi Diamond maneno mawili machache.
Bwana Baza Simba, Diamond Platnumz mnyama. Mimi bwana nachohitaji ni kufanya tu kazi hata na wewe, hata moja tu.
Mwangalie, mwangalie.
Hata kama utanishirikisha chorus, verse, muone nivunje afu uone. Nivunje tu, sina shida ya pesa, sina hela. Sasa mimi ni wa kawaida, lakini na shida tu ya kuimba na wewe. Na nakumbuka hata kipindi fulani nishasema tena nikiwa kwenye channel nyingine. Lakini sijui taarifa zikumfikia, lakini naomba niseme tena.
Unajua katika kazi za Nitetee Diamond aliwahi kutuchangia milioni 1 kwa mtoto mmoja anaitwa Rajabu.
Ndio. Ndio.
Diamond aliguswa akatoa milioni 1. Baada ya Diamond kutoa na wasanii wengine na wengine wakatoa wakachangia, unaelewa eh?
Sawa sawa.
Kweli tulichangiwa mpaka Zari alichanga kusema la kweli.
Sawa sawa.
Okay, Emma, ni nini ambacho kiliwahi kukuhuzunisha sana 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 kutokana na upungufu wako wa viungo?
Siku nilikuta mtu anamtongoza mke wangu. Nakwambia ukweli. Kuta jamaa anamtongoza mke wangu kabisa.
Ulimkutaje?
Kabisa nimemkuta anampa mistari mimi.
Ehe.
Anamwambia, oh jamaa na mikono la miguu, unakaaje naye, wa nini, we mzuri, sijui nini.
Eh.
Kweli nilihuzunika.
Na hicho na hautakaa usahau.
Nilijisikia vibaya katika maisha yangu.
Okay. Nini usichokipenda?
Katika maisha yangu sipendi dharau.
Mtu akudharau kutokana na upungufu wako wa viungo.
Sipendi yeye. Alafu na kitu kingine pia sikipendi. Hivi unajua Da Flora, mimi siwezi sasa hivi kwenda dukani.
Kwa nini?
Unakuta sisi kweli unajua kuna yaani mimi nilikuwa naomba hata kama Rais Magufuli ataona hichi kipindi na ananisikia. Sipendi hii tabia, yaani wangeangalia jinsi ya kufanya walemavu asili
Usilie basi Emma. Sa, yaani unaongea mpaka machozi yanataka kukutoka. Jivumilie, jikaze kwa sababu tayari ni hali halisi.
kuangalia jinsi ya kuwasaidia watu wenye ulemavu wanaopita kuomba madukani wapi. Kiukweli wanatuumiza hata sisi. Unakuta mtu unaenda dukani, mtu basi hajajua hata unaenda kufanya nini, direct anatoka na 200 anakupa. Hajajua hata kama umeenda kununua nini au nini.
Wakati sometimes una milioni mfukoni.
Hata kama sina hata la shilingi 100, lakini sinabidi unioji kwanza bana nini.
Kuliko mtu anatoka, nenda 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 nenda.
Direct. Na hata jana ninavyoongea nimeletewa dharau.
Lakini kweli kweli. Wapi?
Nimeenda kwenye M-Pesa.
Ehe.
Nilikuwa na hela yangu nataka kutoa.
Kutoka kwenye simu
Nimefika pale kwenye M-Pesa, jamani sasa hizi salama. Bwana salio hamna. Alivyoniona tu sura yangu. Salio hamna. Kama la M-Pesa huko la kutoa.
Salio la nini?
Hana. Nikamwambia basi kaka, kwa sababu hauna salio, naomba nitoe. Alafu hizo hela nitazirudia baadaye. Sio pesa nyingi. Kwa shilingi ngapi? 17,000 tu. Basi hizo pesa mimi nitazirudia. Basi baada ya kumwambia mimi nitazirudia hizo pesa, basi nikatoa.
Ukatoa.
Nilivyotoa natoka toa tu nikamtuma mtu mwingine nyuma. Hebu kapeleleze. Ni kweli? Akaniambia, oh bwana jamaa pesa hii, ila alikuwa haamini kama una pesa. Labda kajua umekuja kuomba. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kinaniumiza katika jamii.
Kwa kweli kinakuumiza.
Nashindwa kuenjoy.
Kweli niko na Emma hapa, Kivuruge number 1.
Nishauza ile jina.
Mimi Kivuruge sio lako tena.
Nishauza.
Au Emma sio yeye.
Nishaliuza.
Nani unaitwa?
Urio Abdul Masanga au Perfect jina langu.
Urio Perfect.
Alafu licha hivyo tena dada, naomba niongee.
Ongea.
Kuna ule msanii ameimba ama passenger oh passenger oh baby. Sina bifu naye. Lakini hili jina la Perfect mimi nimelipata muda sana. Perfect ulimi, perfect tongue.
Akaliiba.
Hajaliiba, kalitumia bila kujua. Lakini Perfect nimeshalisajili.
Umelisajili?
Lakini Perfect original ni mimi wa muda mrefu. Nimebatizwa Ziwa Victoria na ulimi.
Perfect Original. Kwa hiyo mwambie anakusikia.
Kwa hiyo hilo jina wewe litumie tu brother. Lakini ujue Perfect mimi nipo. Na ushahidi upo, nimebatizwa Ziwa Victoria na brother Jonto. Ndio nilikuwa najiita Mandiba. Baada ya kujiita Mandiba naenda guest moja naona imeandikwa Mandiba. Nikasema jina langu la kisanii la guest.
Guest ulikuwa unaenda kufanya nini?
Nikaliacha. Alikuwa anapita. Nikaona guest imeandikwa.
Emma, useme kweli, wapenzi 66. Wewe guest umeshaingia ngapi? Si zaidi hata ya 50.
Nilikuwa na namna mimi guest naendaga na wake zangu tu labda kubadilisha mazingira.
Kwa hiyo hao wengine walikuwa wanaenda nyumbani kwao. Anyway, niko na Emma no sio Emma.
Urio.
Niko na kijana mwenyewe Urio. Una miaka mingapi sasa hivi?
20, yaani mwezi wa 5 nafikisha 30, nishazeeka. 10 13.
Unaweka rangi nyeusi kwenye nywele Emma?
Hamna, mimi tu sina kashako.
Uko vizuri. Basi niko na kaka yangu Urio hapa, anakuambia yeye ni Urio Masanga au lile jina lililoibiwa Perfect.
Urio perfect.
Anasema Perfect jina lake kuna mtu ameliiba. Kwa hiyo anajisikia vibaya.
Dada, tusiongee ameliiba.
Amelifanyaje?
Kalitumia.
Amelitumia kumradhi, ulimi hauna mfupa.
Kwa sababu tukisema ameliiba, kalitumia na limempendeza.
Basi mwachie.
Namna la tutaitana hivyo hivyo. Kwani ukina Aisha wako wangapi?
Hivyo hivyo. Oh, basi ni majina tu tuseme. Basi hilo jina la Perfect, mshikaji anasema ni jina lake na yeye ndo aliyelianza na Anayelitumia amekuruhusu, endelea kulitumia, lakini kumbuka ni jina lake. Lakini niongee na nyie ambao jamani, binadamu sisi ambao tuna mikono, tuna miguu, tunatembea, tunaongea, tunafanya kila kitu. Kuna wenzetu ambao kama alivyosema kakangu kwamba wana upungufu wa viungo, hapendi kuitwa mlemavu, wana upungufu wa viungo. Tusiwachukulie kwamba wote ni ombaomba, tusiwachukulie kwamba wote wana shida. Kama huyu kakangu hapa anaweza kuchora ramani nzuri kama unavyoiona hapa, ana uwezo wa kulea na kulisha familia yake, lakini zaidi anaimba. Akipata meneja mzuri, akaingia studio, akatoa wimbo mzuri, akauza, akishauza ile hela analea familia yake. Mwisho wa siku akiingia dukani, anaingia dukani kununua kama mimi ambaye nina viungo vyote. Tuache kunyanyapaa bwana.
Ya urembo na utanashati Afrika Mashariki. Amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.